Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Siku ya Simba navaa jezi za Yanga full, afu nakaa naangalia mpira.
Uko pembeni na Arsenal Wenger.
Mimi naenda hapo QB, familia nzima inakutana QB. Kwa hiyo kesho kinawaka, hii bendera nitakuwa nayo. Kama watashinda Simba, nitanyanyua bendera ya kwangu mimi ya Yanga. Lakini siwezi nikavaa jezi Never ever.
ya Simba.
Baba na mama ni Simba, lakini mimi siwezi. Mimi naomba kila la heri kwa sababu wanachoenda kukifanya ni kitu ambacho kinaenda kutangaza nchi yetu sisi ya Tanzania. Hivyo basi naombea kila la heri, lakini sio kwa timu ile ambayo wanaicheza, kwa timu yao walionayo wakitoka sijui. Naombea kila la heri, lakini kwa timu yao wakitoka sijui. Simba hawana kikosi cha kutisha kusema kwamba eti watawafunga wale Waarabu. Sijui. Na Waarabu timu hiyo wamekuja wamejiandaa na fitina zao zote. Yaani wamejiandaa kwa kile. Lakini mimi kama Jesca Manji nasemaje? Kila la heri kwa sababu ni timu ambayo inawakilisha nchi na zimebaki timu mbili tu. Tuzomeane hapa Tanzania, lakini timu ambazo tumepangiwa sio Simba sio Yanga. Ni ngumu sana kwetu, lakini tujitahidi ili tuweze kuvuka hapa tulipo, kwa sababu zimeingia timu mbili makundini, heshima kubwa sana kwa nchi yetu. Huko tunakozidi kwenda mpira unazidi kukua. Hivyo basi kesho ni Ijumaa, mimi nawatakia kila la heri Simba kwa mchezo wao ambao wanaocheza. Najua wengi watasema hapana, lakini tunaenda kuwakilisha bendera ya Tanzania yenye rangi nne, ambao katika hizo rangi nne ina rangi tatu za Yanga. Kwa hiyo lazima kidogo tuwasapoti. Wanakwambia nyeusi ni uhalisia wetu, kijani ni mimea, njano ni madini. Kwa hapo unaweza ukaelewa kwamba Yanga ni madini mazuri ambayo inaweza ikafanya kitu kila mmoja akakipenda. Ile rangi ndio inayonikwaza siku zote. Siwezi nikavaa rangi nyekundu kama kibanda cha M-Pesa, inakuwa hapana kwa kweli, sio kweli. Kila mmoja akakipenda. Ile rangi ndio inayonikwaza siku zote. Siwezi nikavaa rangi nyekundu kama kibanda cha M-Pesa, inakuwa hapana kwa kweli, sio kweli.
Bwana, wewe ndio Jesca Manji. Akwambia hawezi kuwa M-Pesa, ila atabaki kuwa
Young Africa, timu ya wananchi yenye uhalisia. Unajua Simba ametoka ubavuni kwetu. Alafu Simba alikuwa anaitwa Queen, akaja akabadilisha Sunderland. Alafu mimi yule ndo mke wangu. Na ukiangalia historia sana mimi ndo nimempiga sana Simba. Sijui ili na mimi ndo nimemfunga sana. Hata ukifuatilia historia kwamba Yanga na Simba nani ambaye amemfunga mwenzie mara nyingi, mimi ndo nimempiga sana Simba.
Sisi ni Watanzania na Simba ni Watanzania vile vile. Inapokuja mechi ya kimataifa ni vizuri tukaungana kwa sababu ni Tanzania, sio Simba. Naposema ni Simba, nasema Simba lakini ya Tanzania. Kwa hiyo tumeona tusogee ili tuwapishe wacheze wamalize mechi yao.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.